Antony Petro ni kijana wa Kitanzania ambaye alitrend miaka 3 iliyopita mkoani Kagera. Kilichofanya akatrend ni baada ya kwenda polisi kumshtaki baba yake ambaye alitaka kuuza shamba la familia. Baada ya hapo kuna mfadhili ambaye alijitokeza kumsomesha bure kwenye shule ya Amani Vumwe ambayo iko Mwanga mkoani Kilimanjaro. Tulishawahi kuzungumza naye na amewahi kutueleza mambo mengi tu ambayo anayafahamu mpaka sasa hivi. Lakini pamoja na hayo kuna jambo ambalo alitugusia, akasema kwamba ana uwezo mkubwa pia wa kuweza kuombea wenzake. Na hapa anatusimulia miongoni mwa visa ambavyo amewahi kukutana navyo akiwa shuleni.
Ilikuwa tu kawaida. Yaani tulikuwa kule dormitory. Walikuwa watu kama watatu hivi. Walikuwa yani wanaumwa, wengine wanaumwa, wengine yani wana mapepo. Lakini kwa sababu mimi nimefundishwa kuomba na tumefundishwa kuwaombea wenzetu. Nikamwombea, yani kuna mtu anaitwa Lenadi. Alikuwa yani alikuwa mtu yani akinguruma. Hii akifanya macho yanabadilika na kuwa mekundu. Alafu anaitwa Lenadi Tiger. Watu wanaanza kusema Tiger amepanda hasira. Akiibuka hapa anaanza kupiga watu, piga watu, piga watu. Siku nyingine natukana walimu. Hata ilikuwa ni mida ya saa 8 za usiku. Ashangaa mtu kaamka usiku ananguruma. Anapiga ukunga. Tukaamka. Nikamwombea. Mara ghafla anaanza kupiga makelele akagala ya Mungu. Na nikasema hata sio uwezo wangu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Sasa na kuna huyo mwingine. Huyo mwingine ni alikuwa anaumwa vibaya. Na alikuwa anaumwa yani. Yaani usiku alala yani hapa hivi, yani maeneo ya hapa. Kote ni kumechubuka. Lakini na tena akipelekwa hospitalini, yani hamna malaria wala nini, lakini anaumwa. Basi akapelekwa hospitalini, anarudi ule ugonjwa ukarudi, tukasemaje? Sasa hii ni nini? Tukabidi afanyeje aombewe. Tumemwombea, imekaa wiki ya kwanza, ya pili mtu amepona.
Kwa hiyo ukampiga maombi.
Takuwa na huduma sana kichungaji. Mwingine usiku analilia kontena. Kuna mtoto mmoja anaitwa Alpha. Huyo mtoto tangia akiwa shule, kila mtu unamkuta yani yeye na kontena lake. Yaani begi lake analibeba mgongoni, ndani anaweka kontena.
Kontena aise.
Yuko na kontena usiku akilala naota kontena lake. Hata anapiga ukunga, acheni kontena langu, acheni kontena langu.
Ah.
Lakini mimi nikasemaje? Yaani niko pale usiku ni nasikia watu wanaongea, wengine wanaitwa usiku. Lakini nikasema ngoja tu niombe. Nikaomba pale, nikaomba, sijasikia hivyo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Lakini pia usisahau kunifollow pale kwenye Instagram, natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali.